Nikushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia kwenye wizara hii ya mambo ya ndani. Kwanza nianze kumpongeza sana waziri wa mambo ya ndani na naibu waziri na IGP Sirro pamoja na watendaji wote wa wizara ya ndani kwa kazi nzuri wanazozifanya za kutulinda sisi pamoja na mali zetu. Nina mambo machache Mheshimiwa Spika, kama mawili. La kwanza, tatizo kubwa la vitambulisho hivi vya NIDA limekuwa ni tatizo kubwa sana katika maeneo mbalimbali, hususani katika jimbo langu la Makambako. Watu wameandikisha, wamepata wengine namba, lakini vitambulisho vyenyewe hawajapata. Kila wanapofuatilia havipatikani, na wengine Mheshimiwa Spika, wanakaa mbali vijijini, kwenda wilayani kule wanakwenda nenda rudi nenda rudi. Kwa hiyo jambo hili limekuwa lina usumbufu mkubwa, na imani na majimbo mengine katika nchi hii tatizo hili ni kubwa. Kwa hiyo tunaomba sana katika bajeti hii uone namna waziri kuhakikisha unaondoa usumbufu kwa wananchi juu ya kupata haki zao za vitambulisho vya NIDA. Jambo la pili, Mheshimiwa Spika, pamoja nimewaambia kazi nzuri ya ulinzi wanayotulinda katika nchi, wanafanya kazi nzuri sana. Hivi sasa vibaka wameanza kunyemelea kurudi taratibu, na majambazi wameanza kuteka magari. Ni kuombe waziri na timu yako na IGP Sirro, tulisimamie kama ambavyo mlivyosimamia jambo hili likome kabisa, wananchi waishi kwa amani katika nchi yao na mali zao, kwa sababu sasa vibaka wameanza kujitokeza. Lakini jambo jingine Mheshimiwa Spika, liko kwenye jimbo langu, ni tatizo la muda mrefu. Katika kituo cha polisi katika mji wa Makambako, walipokuwa wanalichukua eneo lile, wako wananchi takriban karibu wananchi 6 wako ndani ya eneo la polisi. Walikataliwa, hawaruhusiwi kufanya kitu chochote wala kuendeleza wala choo ikibomoka. Hivi sasa Mheshimiwa Spika, siku ukipita pale tu hata mwenyewe ujione, wala wananchi utawaonea huruma. Choo zimebomoka, nyumba zao ziko katika hali mbaya. Niombe fidia ambayo walikuwa wanaidai walipe fidia ili waweze kuondoka. Nikuombe sana waziri na IGP Sirro, muone namna ya kulipa wananchi hawa 6, na tathmini ilishafanywa ili waweze kwenda kutafuta mahala pengine ili waishi kwa amani na wao katika nchi yao. Chonde chonde sana katika jambo hili, mchukulie umuhimu. Makambako ni senta na ni lango kuu la kuingia unapokwenda Songea, unapokwenda Mbeya, unapokwenda, ndio mahala senta, na ndio hata baadhi ya matukio watu wanatoka sehemu mbalimbali wanakuja pale. Katika vitendea kazi, Mheshimiwa Waziri, ni kuombe utenge kabisa gari maalum ya kuja katika kituo cha Makambako chonde, ili askari wangu pale waweze kufanya kazi kwa uhakika kulinda wananchi na mali zao. Lakini jambo jingine penye nani ni lazima tushukuru, tukushukuru kwa kutujengea nyumba za polisi katika eneo letu la kituo cha Makambako. Haijawahi kutokea, hakujawahi kuwa na nyumba pale. Sasa hivi mmetujengea nyumba, waziri, lazima tushukuru kwa kweli, mmefanya vizuri na IGP Sirro na wananchi, na ndio maana waliunga mkono juu ya kujenga nyumba zile za polisi ili walinde mali zao vizuri. Na mimi mbunge wao na wananchi nao waliunga mkono, na mimi niliunga mkono kuhakikisha nyumba zile zinajengwa. Ombi langu, tuendelee kuwajengea nyumba zingine katika bajeti hii ambayo imeitenga, ili wananchi ili askari wetu pale waweze kupata nyumba nzuri. Lakini la mwisho, Mheshimiwa Spika, leo sikuwa na mambo mengi ya kuchangia katika wizara hii kwa sababu inafanya vizuri. Ni changamoto ndogo ndogo hizi tulizozungumzia. La mwisho, Mungu aniongoze kwa busara. Mheshimiwa Spika, kuna jambo umelisema. Sasa na mimi kulisema tena sio vizuri. Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Deo Sanga, ni mmoja wa wazee wetu katika bunge hili ambao tunawathamini sana.
Hakuna wasiwasi tena, ni Lina Feeds inakupa kilicho bora kwa mifugo yako, chakula safi kinachozingatia kanuni za afya kutoka kwa watengenezaji wakubwa nchini Tanzania. Hapa tuna Broilers Feeds kwa ajili ya kuku wa nyama, pia tuna Layers Feeds maalum kwa ajili ya kuku wa mayai, pamoja na Pig Feeds, chakula safi cha nguruwe. Lina Feeds tunakupa elimu ya namna ya kulisha mifugo yako kwa kufuata utaratibu mzuri wa afya ili kupata matokeo mazuri yatakayokupa faraja sokoni. Kiwanda chetu kipo Msongola, Ilala, Dar es Salaam, au tupigie kwa simu namba 0786 78 21 11 au 0785 40 30 23. Tembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii @LinaFeeds. Lina Feeds, chakula bora kwa mifugo bora.